Usiku wa leo unauzungumzia ni usiku wa aina gani?
Usiku kwanza kabisa nimpongeze JD once again kwa kazi nyingine kubwa nzuri ameifanya. Sio jambo jepesi kwamba unakuta kuna kizazi kingine kabisa kinafanya vitu vikubwa, alafu na wewe pia ambaye ni moja kati ya legends wa siku nyingi unaweza ukapenya hapo hapo ukawa mshindani na uka level moja na wale ambao wana nguvu kwa wakati huu. Basi hilo nimpongeze sana. Lakini pili, naona usiku wa leo una excitement kidogo kwa sababu ya hiyo single alotoa. Watu wanakuangalia, yeye labda aliimbwa yeye, labda sio yeye. Kwa hiyo kuna hiyo shauku kidogo tunaifurahia, ni nzuri. Lakini nimeangalia style ambayo JD ameipanga ya kuperform leo ni ya tofauti. Sijaona akiperform kwa style hiyo, pengine hata sijaona kwa artist yote kwa hapa nyumbani Tanzania. Sio kama nimeenda show zote, lakini hizo nilizokwenda sijaona. Style yake alopanga ni kwamba ana perform, anasimama, ana mingo kidogo na watu, mnapata wine, mnazungumza, mnatia story. Unaona, kwa sababu na nilimuuliza kwa nini umefanya hivi, akasema kwa sababu nisha perform sana, watu washaona kila kitu. Leo nifanye nini? Leo nifanye performance yenye interaction. Una perform, una interact na watu, mnakunywa wine kidogo, unarudi unaimba tena. Ni kitu tofauti, ni kitu kizuri. Kwa hiyo sio yale makupania nini, ni kitu cha hivi na watu.
Lady Jaydee bana yupo kwenye industry muda mrefu sana. Ametoa magoma mengi, yameenda mengi, yamekuwa makubwa. Kwa upande wako ni ngoma gani ambayo unatamani leo hii pale akiwa anaiperform live kabisa afu umekaa una enjoy?
JD ana nyimbo nyingi kusema ukweli ambazo mantiki ya yeye kuzitunga niliwahi kuipata. Kwa hiyo kwa mfano wimbo kama Natamani kuwa kama malaika, napenda sana kusikia kama atauperform, sio kama ameweka kwenye ratiba au la. Wimbo wa Siku Hazigandi ni kati ya nyimbo ambazo zilikuwa na mafanikio na watu wengi hawajui, na nafikiri hata hawaulizi, lakini safari za JD za sasa hivi anavyoenda Marekani mara kwa mara sio safari za shows, ni safari za mikataba mizuri sana mikubwa ameipata.
Kuna nini behind?
Kuna mikataba mikubwa sana mizuri ameipata huko University of Yale Marekani. Kuna profesa amekutana naye huko, wamekubaliana, nafikiri muulize yeye mwenyewe ataelezea vizuri, lakini yote ambayo anayapata sasa hivi kule ambayo ni matunda sana ni kutokana na wimbo wa Siku Hazigandi.
Okay.
I think mkipata nafasi ya kumuuliza mtamuuliza hiyo connection ya safari yake Marekani na wimbo wa Siku Hazigandi. Haendi kule kufanya shows. Watu wengi wanadhani ni shows. Hapana, ni vitu vikubwa zaidi kuliko shows. I hope tu media zipate nafasi ya kujua, ziongee ili watu wajue ala, kumbe kuna opportunities za namna kama hii, sio lazima tu shows peke yake. Kwa hiyo Siku Hazigandi akiperform nitafurahia pia, na one of my favorite ni ya Haya.
Wimbo upi ulihusika kuandika katika hizo ama kuchangia chochote?
Mimi sio mwandishi wa nyimbo hata kidogo.
Labda kuchangia chochote.
Lakini kuchangia, kutia neno au kugeuza neno hili kwa hivi ni sehemu nyingi, countless, hazihesabiki. Na lakini sio maneno ambayo unaweza kusema yanabadilisha wimbo ukawa huu hivyo. Kazi kubwa ameifanya yeye mwenyewe kila kitu. Wewe unafurahia tu, unatia uswahili wako kidogo, bana hapo hilo neno ligegeuka likawa hivi. Okay, basi mtu anakubali kwa sababu anakusikiliza, ni mtu unafanya naye kazi kama manager, kama mtu wake best friend wa karibu, anakusikia anaona, okay, ngoja tuchukue neno lako tulitie, labda litaleta utamu fulani. Lakini inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli ashafanya, ashamaliza. Whether ungeweka mchango huo au usingeweka, jambo lingekuwa kubwa vile vile.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamefika tayari hapa kushuhudia burudani nzuri kutoka kwa Legend.
Yes. Jamani, kwa kweli mimi kimoja nitakachoweza kusema kwa mashabiki ni shukrani nyingi sana kwa jinsi ambavyo wanausapoti muziki wa Tanzania, especially wale ambao pia wanasapoti muziki wa JD. Nasema hivyo kuhusu JD kwa sababu leo ni siku yake. Ingekuwa msanii mwingine pia ningepongeza hivyo hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Tunatangaza hizi kazi za wasanii, wasanii wajitahidi, wanatoa kazi nzuri, watu wanaojitokeza kuzipokea kwa kweli inakuwa ni blessing. Tunawashukuru sana kwa support. Kwa niaba ya JD nashukuru wote ambao wamesupport project hii kuanzia inavyotoka, wimbo wake wa Mambo Matano mpaka hivi kwenye show. Na nawaambia tu kwa jinsi nilivyosikia plan ya JD na vile vitu alivyonavyo, bado yani ndio kwanza kama ndo kafungua mlango anataka kutoa hatua ya kwanza, ndio wimbo wa Mambo Matano na hii. Kwa hiyo baada ya hapa kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Kuna kitu kimoja naomba nitoe siri, kinaitwa Rafiki.
Balaa, si kaniimba mimi ile.